Idara ya watoto na vijana CYM FPCT Taifa chini ya mkurugenzi ndugu Alex Wambi wanawakaribisha vijana wote kwenye kongamano la kitaifa. Hili ni kongamano la kihistoria, ni tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, ni katika viwanja vya Huima Center mkoani Tabora. Kongamano litakalokufanya uinuke na kusonga mbele. Walimu watakaofundisha ni pamoja na Askofu Mkuu Steve Mlenga, Askofu Ayubu Muna, Mchungaji Sixbert Kuzenza, Mama Shani. Masomo yatakayofundishwa ni imani ya Upentekoste, utumishi, uchumi, makuzi na malezi, sambamba na mahusiano, utandawazi na Roho Mtakatifu. Tutakuwa na mafundisho, michezo na maonesho ya vipawa mbalimbali vya vijana. Jiandikishe kwa shilingi 10,000 tu. Tupigie kwa simu namba 0763 151183. Sasa si ya kukosa. Vijana wote FPCT Taifa tunakutana Tabora.
Taarifa ni ujumbe au ripoti maalum inayowasilishwa kwa njia ya mdomo au maandishi ili kufahamisha jambo fulani. Ndio taarifa. Ni ujumbe au ripoti maalum inayowasilishwa kwa njia ya mdomo au maandishi ili kufahamisha jambo fulani. Wapendwa, taarifa ninayoizungumzia, huwezi kutatua tatizo lolote kama huna taarifa ya hilo tatizo. Huwezi kupigana vita yoyote kama huna taarifa za yule unayepigana naye. Utashindwa vita mapema. Na ndio maana nchi yoyote kwa sasa hivi ukisema nchi imeendelea, ni ile nchi yenye uwezo wa kukusanya taarifa haraka sana. Na ndio maana leo Marekani tunasema ni nchi imeendelea, ni kwa sababu mifumo yake ya kukusanya taarifa ipo juu. Na ndio maana leo wakiamua kuzima WhatsApp, Facebook, tunapoteana. Lakini bado hatujajua nguvu ya taarifa. Nchi yoyote ili iwe salama ni nchi yenye uwezo wa kupata taarifa za kiusalama mapema. Na ndio maana lazima kila siku, kama ni nchi, kama ni mkuu wa nchi, lazima apate postmortem, yani kikao cha asubuhi, kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea, akusanye taarifa. Na ndio maana nchi ina vyanzo vya ukusanyaji taarifa vinavyoonekana na visivyoonekana. Ugonjwa ukitokea, ili uweze kutibiwa, ni lazima taarifa ya ule ugonjwa ipatikane, ndipo tiba inafanya nini? Usipopata taarifa sahihi ya ule ugonjwa, hautaweza kupata tiba sahihi. Na ndio maana hata leo chanjo za corona bado ni debate. Maamuzi ya binadamu. Maamuzi ya binadamu msingi wake hujengwa juu ya taarifa alionayo au aliyopokea. Sikiliza, mwanadamu msingi wake wa maamuzi yoyote umeyafanya leo, umeyafanya mwaka uliopita, yanategemeana na taarifa ulionayo moyoni au ulioipokea, ndipo unafanya maamuzi. Yaani huwezi kufanya maamuzi kama huna taarifa. Shida inakotokea, ukiwa na taarifa sahihi unafanya maamuzi sahihi. Ukiwa na taarifa ambayo sio sahihi unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Maana uamuzi wetu, yale tunayoamua leo ndiyo maisha yetu ya baadaye. Hata hivyo yanategemea una taarifa gani. Kuna watu walipokea taarifa wakapata uponyaji. Yaani kuna mtu alipokea taarifa akaambiwa Yesu anaponya, akaipokea akaiweka moyoni akapona. Lakini kuna mtu alipokea taarifa hapo hapo akafa. Kwa taarifa inaweza ikaleta uponyaji na inaweza ikaleta maafa. Taarifa hii, yani hivi vitu tunavyoona hivi hivi, taarifa inaweza ikaleta mafanikio pale inapotumika sahihi, pale Fanyiwa utafiti inaweza ikaleta mafanikio, lakini taarifa hiyo hiyo inaweza ikaleta hasara. Taarifa inaweza kupoteza, lakini taarifa hiyo hiyo ukiitumia vizuri unaweza kupata. Taarifa inaweza kujenga, lakini taarifa hiyo hiyo inaweza kubomoa. Taarifa inaweza kuleta amani, lakini taarifa hiyo hiyo inaweza kuondoa amani. Tuangalie nchi za jirani Rwanda, wakati wa mauaji, vyombo vya habari vikawa vinatoa taarifa, mauaji yakaongezeka kwa sababu ya nini? Ya taarifa. Kwa hiyo taarifa ina nguvu, na baada ya shetani kugundua kwamba taarifa ina nguvu, anaitumia kwa kanisa la sasa. Haleluya! Anaitumia kwa kanisa la sasa, na kanisa la sasa halijui. Kwa hiyo leo natamani tujifunze juu ya taarifa, na kuna mida mingine umetoa taarifa, hujui kwamba hiyo taarifa ina nguvu gani. Nataka baada ya kutoka hapa, unapokuwa unamwambia jambo mtu uliolisikia, uwe unajua hasara ile jambo unaenda kumwambia. Ujua kwamba sasa naenda kushona mdomo, kwamba taarifa inayotoka kwenye mdomo wangu inaweza ikaua, inaweza ikaponya, inaweza ikaleta amani, inaweza ikafanya nini? Ikaondoa amani. Sasa ujue kwamba ninalokwenda kulizungumza, taarifa ninayokwenda kuitoa inaleta nini kabla hujasema. Mambo ya kuzingatia wakati unapokea taarifa yoyote. Yaani mambo ya kuzingatia. Yaani unapopokea taarifa yoyote, kuna mambo matatu unatakiwa uzingatie. Jambo la kwanza ni chanzo cha taarifa. Chanzo cha nini? Cha taarifa. Taarifa imetoka wapi? Namba mbili, kusudi la mleta taarifa, yaani anayekuletea taarifa hiyo, kusudi lake ni nini? Analenga nini? Analenga kubomoa, analenga kujenga, analenga kuleta amani, analenga kuondoa amani. Kusudi la tatu, je, taarifa hiyo uliyopokea inaweza kuondoa ukweli wa Mungu? Kama umeambiwa utakufa kesho, je, taarifa hiyo inaondoa ukweli wa Mungu kwamba ufi? Hata kama imekuwa ni namna gani ya kukuhuzunisha, lazima ujue kwamba je, hii taarifa inaondoa ukweli wa Mungu juu ya maisha yangu? Tuanze namba moja, chanzo cha taarifa. Namba moja, chanzo cha taarifa. Wapendwa, taarifa tunazozipokea zipo za aina nyingi. Kuna taarifa, kuna vyanzo vya taarifa vingine ni nguvu za giza, mapepo yanakuletea taarifa moyoni, wengine wanapata taarifa kwa njia ya ndoto ambazo inategemeana, na vile vile taarifa nyingine hapa kwenye chanzo ni shetani mwenyewe anakuletea nini? Taarifa. Na mtu anaweza kupokea taarifa toka kwa mapepo, hata kwa ndoto, na akazifanyia kazi akijua ni taarifa sahihi, maana hutumia mahitaji yako. Na shetani anapoleta taarifa, naomba tusikilizane vizuri, nimesema nafundisha. Shetani anapoleta taarifa, ili uweze kufanyia taarifa yake vizuri na akuangamize, jambo lake la kwanza analofanya, anaondoa taarifa sahihi ya wewe ulionayo juu ya ile jambo. Akishaondoa ile taarifa sahihi, anaingiza ya kwake, na akimaliza kuingiza ya kwake, hakupi dakika 10 kwamba utaamua kesho. Anahakikisha muda huo huo umeamua, ili baada ya kutoka uanze kujilaumu, kwa nini nimefanya. Mwanzo 3 sura ya 3, Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitazungumza tu. Hiki ni kisa cha Eva na Adamu. Eva anatoka anatembea bustanini, anakutana na shetani. Shetani ana taarifa sahihi juu ya Eva. Shetani ana taarifa sahihi kwamba Eva na Adamu wamekatazwa kula kwenye ule mti, lakini anatamani namna gani atoe taarifa ya Eva ambayo Mungu aliwaambia wakila kwenye ule mti ni lazima wafe, ili kwamba aweke taarifa nyingine ya kuwafanya wale tunda.
Mmekatazwa kula mti huu? Eva akasema ndio. Alisema tukila tutakufa. Shetani anaondoa nguvu ya kufa, kwa maana neno kufa linachukulia kwa uzito. Anawaambia lasha, hamtakufa, bali mtakuwa na uwezo wa kujua mema na mabaya kama nani? Kama yeye. Eva alivyoondolewa ile neno kufa, akapata ujasiri, akaanza kutamani kuwa na uwezo wa kujua mema na mabaya. Kilichotokea, Eva alisahau kufa. Kilichotokea na kilichofuata, alienda kuchuma tunda na akala.
Sasa shetani hatumii neno. Hana muda wa kuja kukwambia imeandikwa, maana neno hatuna moyoni mwetu. Haleluya. Yeye anatumia maisha ya kawaida, shida zetu za mwili, anatumia kile la mwisho aliyomwonyesha Yesu, lakini bado tunashindwa kuelewa kwamba vitu vyote ni mali yetu. Ukiwa ndani ya Kristo unamiliki wewe. Kilichoko chote unakiona unatamani kukishika, bado ni wewe, maana wewe ndio mumiliki. Kama Yesu alivyomwambia toka shetani, Yesu akawa mfano wa kwanza kukataa kuwekwa taarifa ambayo sio sahihi. Je, wewe umeshika taarifa gani? Chanzo cha pili cha taarifa ni wanadamu. Na huyu mwanadamu huyu, yani huyu mwanadamu, hebu geuka, naweza wanadamu mjui, hebu geuka pembeni. Yaani huyu unayemuona pembeni yako na mwangalia, ndio mwanadamu ninayesema huyu. Yaani kama umekaa na mke wako au na mume wako, huyu ndio mume wako, huyo ndio mwanadamu ninayefanya nini? Ninayemsema. Tuko pamoja? Sasa mwanadamu amekuwa ana nguvu kubwa sana ya kukuletea taarifa ukaiamini, maana unamuona. Na huyu mwanadamu leo shetani amemtumia kama agent ndani ya kanisa kuvuruga kanisa, kwa kuhakikisha kwamba yeye ni mtu wa kuvuruga, yeye ni mtu wa kusambaza taarifa, yeye ni mtu ambaye akisikia kitu atachelewa, yani anatamani, hawezi kutunza. Ni dakika hiyo hiyo ndani ya masaa mawili ukimwambia atavocha, atanunua, atasambaza ambavyo hana ukweli, hajui. Lakini mwanadamu huyu huyu ni mtu mbaya sana. Huyu mwanadamu anaweza akatunga taarifa ambayo haipo, akatengeneza. Tena huyu mwanadamu anayetunga taarifa ana uwezo wa kukonvinsi. Yaani hao watu bwana wako vizuri. Yaani akitaka kukuambia kwanza, muda mwingine anakutoa out, anakununulia juisi, ikiwezekana siku hiyo anakupa na hela, anakulisha kuku, yaani anakuonyesha na kupenda sana. Akishamaliza kuonyesha kukupenda, halafu anakuambia taarifa sahihi, kwa maana anajua lengo lake.
Wanadamu wamekuwa ni vyanzo vya taarifa. Vurugu zozote wamekuwa ni vyanzo vya taarifa. Inafika kipindi hata watumishi, viongozi, baada ya kuhakikisha kwamba aliyewapa madhabahu, aliyewapa kuongoza si mwanadamu ni Mungu, wametengeneza mapapeti. Siku hizi makanisa nayo, viongozi wa kanisa wana wapelelezi. Sasa hawa wapelelezi wao wako humo, kazi yao ni kupeleleza na kuwapelekea watumishi, na watumishi wakimaliza wanameza, wakimeza watumishi wanaanza kugongana vichwa. Kumbe sikiliza, ukimpa mtu taarifa ambayo ni mtu hakuletea taarifa nzuri hata siku moja, anakuletea mbaya. Hauhitaji kuweka wapelelezi. Mungu mwenyewe utalala, atakuonyesha, atakwambia mtumishi kuna hili, mtumishi kuna hili, mtumishi kuna hili. Watumishi hawatagombana hata siku moja. Ukiona watumishi wanagongana vichwa, ujue kuna taarifa sahihi sio sahihi inawasumbua, inawasumbua, inawasumbua. Hebu sikiliza nikwambie, pambana, sikiliza, fanya kwa namna nyingine yote, lakini taarifa iliyo sahihi ni taarifa ambayo inatoka kwa Mungu wetu.
Wapendwa, kama Hutashinda. Yaani hata ukianzisha biashara kama hujatega hii biashara nafanya nini, hutafanikiwa. Ukianzisha biashara ya kuuza mandazi ukasema nanunua gari na ukasema nataka kupata gari kwenye kupika mandazi, ukiwa unapika mandazi kwenye sufuria inatakiwa uone gari. Ukishaona mandazi utachoka, utafilisika, hutauza mandazi tena. Inatakiwa ukiwa pale sokoni unauza yale mandazi, uyaone yale mandazi sio mandazi, unaiona gari. Ukiwa unaiona gari unakuwa na ujasiri. Hata ukiwaona wapendwa wakija kununua unawakaribisha. Lakini kama uione gari unaona mandazi, wapendwa wakipita unajificha, unasema sinione nauza mandazi. Maana unakuwa huna confidence, hujui unachokiuza, hujui unachokitaka, hujui unachokitafuta. Haleluya! Haleluya! Sikiliza, Daudi alivyojua kwamba atakayemuua Goliati atapata kwanza binti mfalme, akajua atatajirishwa. Alipokwenda kupigana na Goliati, wakati wengine walikuwa wanamuona Goliati, yeye wakati anapigana alikuwa anamuona binti mfalme. Anaenda kupigana na Goliati, anamuona binti mfalme, anamuona binti mfalme. Ndio maana ya kuanza kuogopa, maana alimuona binti mfalme, anajua akiua Goliati ampata binti nani? Mfalme. Kwa hiyo yeye akapigana, anamuona binti mfalme, akiamini Mungu wake atamsaidia. Na ndio maana akajua Mungu wetu ni Mungu wa vita. Haijalishi uko kwenye vita gani, Mungu anakutoa mwenyewe. Mungu anakutoa mwenyewe. Mungu anakutoa mwenyewe. Shadraka na Abednego wakajua Mungu ni moto ulao. Wakasema hata mtengeneze tanuru la moto la namna gani, lakini Mungu wetu ni Mungu wa moto ulao. Huyu Mungu aliyetuokoa atatuokoa na kuwa kwenye huyo moto. Sikiliza, hata walipotupwa kwenye tanuru la moto, waliamini ndani yao kwamba Mungu ni moto ulao. Ule moto watakutana na moto kwa moto. Na ndio maana walipoingia akaonekana mtu wa nne, na mtu wa nne huo ukawa ni Mungu kwa Mungu. Ule moto ukakutana moto kwa moto, hawakuangamia. Sikiliza, ukimtegemea Mungu ikiwa na taarifa sahihi, mtu wa nne atakuwa na wewe sehemu zote unazokwenda. Atakuwa na wewe mtu wa nne, hatakuacha mtu wa nne, atatembea na wewe. Anachokitaka tu Mungu uwe na taarifa sahihi kwamba kule hata ni kugumu kwa namna gani, anaweza kukutoa. Punguza maneno, muangalie yeye. Punguza maneno, muangalie yeye. Punguza kulalamika, muangalie yeye.
Idara ya watoto na vijana CYM FPCT Taifa chini ya mkurugenzi ndugu Alex Wambi wanawakaribisha vijana wote kwenye kongamano la kitaifa. Hili ni kongamano la kihistoria, ni tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, ni katika viwanja vya Huima Center mkoani Tabora. Kongamano litakalokufanya uinuke na kusonga mbele. Walimu watakaofundisha ni pamoja na Askofu Mkuu Steve Mlenga, Askofu Ayubu Muna, Mchungaji Sixbert Kuzenza, Mama Shani. Masomo yatakayofundishwa ni imani ya Upentekoste, utumishi, uchumi, makuzi na malezi, sambamba na mahusiano, utandawazi na Roho Mtakatifu. Tutakuwa na mafundisho, michezo na maonesho ya vipawa mbalimbali vya vijana. Jiandikishe kwa shilingi 10,000 tu. Tupigie kwa simu namba 0763 151183. Sasa si ya kukosa. Vijana wote FPCT Taifa tunakutana Tabora.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.